Mlivyoanza nayo sasa hivi imeadvance. Ukiangalia kwenye usajili mnaofanya kwenye timu,
Busara na kwa uangalifu mkubwa zaidi ili tupate kile ambacho wananchi wanakitaka. Na mchezaji ambaye umemtaja sijajua kama anatakiwa na Young Africans, sababu katika maeneo ambayo mimi napita sijapewa hiyo taarifa na sijaiona hiyo
Okay.
Ila kwa kiwango chake si anacheza pale
taarifa. Ni mchezaji mzuri,
Na mnatamani kuwa naye.
ni mchezaji ambaye mimi wakati tunacheza na Al Hilal Mauritania, bahati mbaya mimi sikwenda, nilikuwa naangalia ile mechi kwenye TV.
Al Hilal.
Nilimwambia president, kama tunaweza kumalizana na huyo Mugisha tujaribu, na alinipa majibu pale pale kwamba kuna hili na hili linalomhusu mchezaji huyu kumpata.
Yani.
Lakini ukiangalia usajili wetu, president wakati anatambulisha ametambulisha watu watatu wa kigeni, na akasema vizuri kabisa kwamba tumeleta striker, tumeleta winga ya kulia, tumeleta na winga ya kushoto, tumebakisha wawili. Nimeona ametangazwa na namba 6 kwamba anakuja.
Sita.
Kwa hiyo akili za kuambiwa
Changanya.
changanya.
Changanya na zaka.
Kuishi kwenye timu ambayo inahitaji ina kiu muda wote kama kiongozi. Mfano msimu huu wananchi hawajapata kombe la shirikisho, wanaweza kawa wanasema lile ni dogo na nini kwa kujifariji tu, tunafahamu, lakini moyoni mwao hata mkikutana nao kesho kutwa Agasti 2 watawauliza nafikiri kwamba ili mbona tumelikosa msimu huu, kwa sababu wanahisi kwamba wao wanastahili kupata kila kitu. Imekuwa ni changamoto kiasi gani? Na msimu hii minne wewe unawaahidi nini wananchi kwamba mnawewe tena kukabidhiwa timu? Mnatengeneza kikosi cha aina gani, timu ya aina gani, ndani kwenye mafanikio ya timu kama makombe, lakini nje kwenye vitu kama uwanja na vitu vingine ambavyo vitasaidia timu. Nakumbuka mna mambo ya kadi za wanachama ambazo zinawaingizia fedha nyingi, lakini kusuasua kwa wananchi sometimes kunaweza pia kukawarudisha nyuma kama nyinyi hamjatendea kazi vile ambavyo mnaviahidi.
Moja ya malengo yetu ama ndo lengo letu namba 1 kwanza ni kuhakikisha kila kombe tunalichukua. Ndio maana kuna mwaka tulialikwa kwenye Toyota Cup South Africa tukaondoka nalo, hatujaalikwa tena.
Nasikia siku hizi hamwalikwi.
Kaiza jana kalichukua mwenyewe.
Jana wamebeba.
Jana kalichukua mwenyewe. Tukaalikwa Rwanda tukaruka nalo.
Mkape.
Msimu hatujaalikwa tena kwa sababu ndio DNA yetu Young Africans. Makombe huwa hatupendi kuyaacha yapotee hovyo.
Sahi.
Kwa bahati mbaya tumekosa tu msimu huu la shirikisho. Ni sababu zake ni nyingi. Tumekuwa na timu ambayo consistently imekuwa ikishiriki mashindano, tuliongeza wachezaji lakini baadaye wakaja kuwa hawakuwa na msaada sana, ikabidi wale wale ndio watumike katika mechi nyingi. Wameshacheza mechi nyingi, wamechoka. Kwa hiyo tuka analyze kama viongozi tukasema priority yetu ni ipi na ipi. Tukilipata na lipata la FA well and good, lakini priority ilikuwa ni ligi kuu ya NBC na tumefanikiwa. Na matarajio ya wanachama bado yanaendelea kuwa makubwa kuona kwamba tunafanya mafanikio zaidi ya haya. Ahadi yetu kwao ni kuendelea kuleta mafanikio, lakini ahadi ambayo ni lazima tuitimize kama ambavyo tumekuwa tukisema na president mwenyewe anaisimamia ni hili la uwanja. Ni legacy kubwa sana kwetu kama viongozi, ni legacy kubwa sana kwa partner wetu ambaye amekubali kuwekeza fedha yake kujenga uwanja huu GSM. Ni legacy kubwa sana kwa klabu ya Young Africans na kizazi kinachofuata kuweza kumiliki uwanja mkubwa wa aina ile katikati ya mji. Klabu kubwa duniani nyingi zinakuwa na viwanja katikati ya mji. Nje ya mji ni mara chache sana kukuta viwanja vinavyomilikiwa ama vinavyotumika na klabu kubwa. Kwa kwetu sisi ni mafanikio makubwa itakuwa kuwaachia wananchi miaka 4 ijayo tumemaliza, tunaondoka, kuna uwanja ambao ni mpya, ni wa kisasa, ambao utaendelea kuwa chanzo cha mapato pia kwenye klabu yetu, lakini ni alama ambayo itakwenda kudumu milele na milele. Na wananchi waendelee kuiunga mkono timu yao.
Msimu huu ligi ni ngumu kwa sababu timu zote zimesajili vizuri, zimeboresha. Ukiangalia top 4 hakuna timu ambayo haijaboresha kikosi chake. Tumemaliza ligi ikiwa na ushindani mkubwa sana. Namba 1 na 2 zilikuwa na ushindani, namba 3 na 4 pia zilikuwa na ushindani. Kwenye kushuka daraja pia kulikuwa na ushindani. Manake ligi yetu imeendelea kuwa bora maeneo yote. Kwenye kupanda daraja kila mtu anatamani sasa apande daraja, na wanapopanda daraja wanakuja kuhakikisha kwamba hawaondoki na wao. Kwa quality inaenda kuongezeka. Kwa wananchi waendelee kuiunga mkono timu yao. Sisi kama viongozi wao tunaanzisha mambo mengi sana ambayo yatakuwa yanaisaidia timu yao. Tume streamline uuzaji wa jezi za club ili mapato yabakie ndani ya club. Tumepambana sana kwenye wanachama, kuongeza idadi ya wanachama. Wananchi wasikate tamaa. Mwenye Yanga ni mwana Yanga. Wanachama ndiyo nguzo ya uyanga wake, lakini wanachama ambao anaulipia ada kwenye klabu yake ndio thamani ya klabu yake ya Young Africans. Kwa hiyo waendelee kulipia kadi zao ambao hawana. Wewe unaona kadi ya Yanga?
Mimi ni Singida.
Awe Singida. Na umndani?
Mi Pamba.
Wewe Pamba.
Mi timu yangu Nzega hatuna timu kule Tabora.
Fadhili, mbona unacheka?
Hapo kuna swala umegusia la uwanja hapo. Yanga mlitangaza thamani ya klabu ni bilioni 100. Mlitangaza ile thamani ambao umejengwa, kulikuwa kuna kiwanja cha wazi. Mimi nilijiuliza na sikupata majibu vizuri, leo upo tuambie, baada ya uwanja kujengwa thamani ya klabu itapanda zaidi ya bilioni 100 ambayo mmeitaja, kwa sababu sasa mnakuwa mna asset nyingine ambayo ina thamani kubwa. Kwa hiyo kutafanyika tathmini nyingine ya kusema uwanja umeongeza kiasi gani, kwa hiyo thamani ya klabu itapanda. Lakini la pili, mtakuja siku moja mtaondoka ndani ya klabu. Mnatengeneza mifumo ipi mkiwa hampo watu wakumbuke kwamba wale kupita kina Arafat hapa waliacha hichi kitu, sasa hivi klabu inafaidika na hiki. Ukiacha kiwanja, labda namna ya timu itakavyokuwa inaongozwa, kwa sababu mna mchakato wa mabadiliko.
Au mifumo tu standard, mtu asivuke hapo.
Yes, sasa hivi mna mfumo wa mabadiliko, mchakato wenu ambao unakaribia kukamilika. Yaani kuna kitu gani ukiacha kiwanja, legacy nyingine pengine kwenye eneo la uongozi? Sio kila mtu akishashiba kande naye atakuwa kiongozi wa Yanga. Ukienda Real Madrid wana standards ili uwe rais wa klabu kwa mfano, lazima uwe na hela, uwe na nini. Yaani Young Africans ukiacha legacy ya kiwanja, huku kwenye administration mnataka kuacha kitu gani cha kurithisha?
Asante sana. Nikianza hilo la thamani, wataalamu wa valuation, mara nyingi valuation inadumu miaka 2, lakini unaweza kuifanya anytime ukiona kuna changes ambazo zimetokea. Tulisema mwaka jana thamani yetu ilikuwa bilioni 100. Definitely leo sio bilioni 100 tena, hata kabla ya kujenga uwanja, kwa sababu ni ardhi.
Uwanja.
Moja ya sehemu ambayo imetoa thamani ni ardhi yetu.
Ardhi.
Lakini nikija hapa, nikibaki hapo kwenye ardhi, wanasema ardhi ina appreciate kila siku, hai depreciate. Maana yake thamani ile tuliyohitaji mwaka jana, tukichukua component moja tu ya ardhi imeshabadilika. La kwanza. La pili, component nyingine ya valuation ya timu ni wachezaji, ni sehemu ya asset ya timu. Thamani ya wachezaji ambao tulikuwa nao msimu uliopita ni tofauti na thamani ambayo wachezaji tutakuwa nao msimu huu. Hiyo nayo inaongeza thamani ya klabu yetu. Component nyingine ni leo hii Yanga ikisafiri kwenda popote Tanzania na nje ya Tanzania, wiki moja kabla kuna timu iko kule tunakokwenda, kwa sababu tumeshatengeneza mfumo. Sihitaji mimi ama Engineer Hersi aanze kumwambia Andre, peleka advanced team tunakokwenda. Tayari anajua CEO kwamba tunakwenda Arusha, advanced team iweko Arusha. Timu inacheza, tunakwenda kucheza Mwanza, anacheza Arusha. Ile timu ya advanced team kazi yake sio kuangalia mpira. Wakati timu iko uwanjani, wao washaondoka Arusha, wanakwenda Mwanza, kwa sababu tayari mfumo upo na hiyo ndio legacy ambayo tunakwenda kuiacha nyingine, kutengeneza mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu ijitegemee.
Na watu wafanye kazi zao professional. Maana mkurugenzi wetu wa wanachama he's a banker, ametoka benki.
Utakuwa na vitu vingi, ajenda mpya za msimu ambayo inafuata na vitu vyote mnaangalia pale mkononi, mna timu kubwa mnakutana nazo kwenye michuano ya kimataifa mwezi wa 9 hapo sio mbali, yote mna discuss kesho kutwa hapa, lakini ligi kuu na Confederation hapa ndani.
Mimi kubwa ningewaambia wananchi kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi tarehe 2, waje tukachague viongozi ambao watakuwa na uwezo wa kuivusha Young Africans hatua hii ambayo tumekwisha fika kwenda kubwa zaidi. Waje watupe viongozi ambao wana uwezo, wanawajua kwamba wana uwezo wa kufanya kazi nzuri zaidi ya hii ambayo tumekwisha ifanya hapa. Viongozi ambao watakuja kuendeleza na kuhudumisha mshikamano na ushirikiano baina ya uongozi huu na kamati nzima ya utendaji. Lakini tarehe 9 tuna wiki ya mwananchi tunaihitimisha, itazinduliwa Katoro. Na umefurahi kusikia Katoro hiyo?
Katoro kila siku, kila trend ni Katoro, na nyinyi mkaona mwende huko.
Ndio Tanzania, huo ndio Tanzania wetu.
Sahi.
Popote ndani ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi linapokuweko jambo tunaliunga mkono, na sisi ni wananchi. Kwa hiyo tunaizindua Katoro wiki ya mwananchi na tutaihitimisha tarehe 9 katika uwanja wa Uhuru kama kawaida yetu. Ile wiki nzima wananchi tufanye yale mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya kurejesha kwa jamii. Moja ya, na iko ndani ya katiba yetu kwamba kurejesha kwa jamii ni sehemu ya katiba ya Young Africans. Warejeshe kwa jamii kwa ile wiki ambayo tunafanya yale mambo yetu ya kijamii, na tarehe 9 waje tukauzindue rasmi sasa uwanja wetu mpya wa ligi kuu ya NBC, uwanja wa Uhuru, uwanja ambao serikali imetumia fedha nyingi chini ya Mama Samia kujenga, kuboresha ili kuongeza standard ya ubora wa viwanja vyetu, na sisi ndio tutakwenda kuheshimisha kwa kuuzindua rasmi tarehe 9. Badala ya hapo watakaoweza wasiondoke Dar es Salaam.
Nasikia msije mkapishana mkarudi KMC. Watu wanaonya sana hicho kitu.
Sisi ndio huwa mara nyingi tunaanza kuwepo mahali, halafu kuna watu wanatufata na wakishashindwa huondoka. Sisi tutawapokea wakitaka kuondoka, pia hatuwezi kuwazuia.
Sawa sawa. Mimi nakushukuru sana Arafat Haji.
Asante sana.
Karibu sana kwenye Bao la Asubuhi, karibu sana Bongo FM. Tumefurahia ujio wako.
Ni kuendelea kuwa sauti ya jamii na kuwafikishia yale ambayo wanapenda kuyasikia na uwezo wenu wa kuyachambua mambo vizuri. Mimi nawafuatilia sana, hasa upande wa digital, huwa natulia kutenga muda wangu kuifuatilia Bongo FM. Mna kitu.
Tutafika mbali. Nashukuru sana.
Asante sana.
Sawa sawa. Yes, umekuwa ukimsikiliza na umepata wakati mzuri wa kumsikia Arafat Haji ambaye ni makamu rais wa Young Africans hapa ndani. Fadhili, una lolote la kutuambia?
Hapana, hapana.
Sawa, tunapaa mpaka anga la mbali, lakini wakati tunapaa tunakukaribisha National upige simu kwa washindi. Wakati huu tunapaa kwenye anga la mbali, huko kuna habari za kimataifa na yapo huko pia.
Yeah.
Mambo ni mengi. Makamu, wewe pale EPL timu gani?
Mimi Man United. Naenda kubeba kombe msimu.
Sawa sawa.
Kabisa.
Safi, tupo pamoja.
Timu kubwa kabisa hiyo.
Yes, Man United na makombe ni damdam, na baada ya miaka kadhaa kupita tunarudi tukiwa na Carrick. Na pira la kocha yule bwana alina mashaka mashaka.
Na kwenye usajili sasa hivi tuko makini mno, yani hatutaki kupigwa kama zamani.
Tuko makini
Mmeleta watu wa maana.
sana. Sawa, piga simu.
So niko na miongoni mwa watu 40 ambao wamejipatia shilingi 100,000 moja. Huyu hapa. Halo.
Naam.
Mambo vipi?